Ninafahamu kuna changamoto ya hiyo barabara ambayo nimesema nimeibeba mwenyewe, tuishughulikie kwa sababu imezungumzwa mno barabara hiyo sana, imezungumzwa na aliyekuwa waziri, naibu waziri wangu Mwenegoha, sifahamu iji yuko wapi siku hizi, ikazungumzwa na Mheshimiwa Korogelesi, sasa inazungumzwa na mtu anaitwa Kabutare nini, anaitwa nani? Babu Tale, wakati bado kijana kabisa, lakini anajiita Babu Tale. Utakosa wanawake wewe, unajiita babu. Na ndiyo maana nimesema na mimi hili nilibebe, na hili naahidi kwa dhati, tutaanza barabara hii ina kilomita ngapi? Ina kilomita ngapi? 78. Angalau tutaanza hata kwa nusu. Serikali hii ni tajiri bana, hatuwezi tukashindwa hata kutangaza tenda hata ya nusu kilomita. Tena nitamke, nataka tutangaze angalau kilomita 40 kuanza kujenga kwa kiwango cha lami, kwa heshima ya jimbo hili. Kwa hiyo watendaji wangu wajiandae, wanaweza wakaanza kujenga kwa design and construct method. Kilomita 40 hatuwezi tukashindwa. Kwa hiyo naahidi hapa hapa, mlinipa mzigo na mimi mzigo na uanza kuanzia leo. Morogoro oye! Morogoro safi! Miaka 24 viwanda vimekaa, vingine vilikuwa vinafugiwa mbuzi mle, kingine wakakopa CRDB, wamekichukua kile kiwanda. Sasa nitoe wito kwa CRDB, kiwanda kile lazima watafute mbinu kianze kufanya kazi, na kile ambacho serikali imekunyang'anya cha Moproco, napo serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Wizara ya Fedha muhakikishe hicho kiwanda cha Moproco kinafanya kazi. Ndani ya serikali muache ukiritimba wa kusema mpaka mnaleta waraka ndani ya serikali. Nimechoka na waraka. Tafuteni wawekezaji, kiwanda cha Moproco kianze kufanya kazi. Mpeni mtu yoyote hata bure. Mambo ya kujenga viwanda hivi sio ya serikali, watu binafsi ndiyo nafasi zenu. Nitafurahi siku moja chama changu cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM au katibu wa CCM ananialika kuja kufungua kiwanda kilichojengwa cha Chama cha Mapinduzi na kikaandikwa CCM Processing Industry au namna gani. Nitafurahi kiongozi wa Chadema au ACT Wazalendo au CUF anakuja kunialika kuja kufungua kiwanda ambacho ni cha chama chao. Haya ndiyo maendeleo, na maendeleo hayana chama. Nitafurahi shehe aje anikaribishe siku moja kuja kufungua msikiti, lakini pembeni hapo kuna kiwanda cha kutengeneza maji ya kunywa. Huu ndio uwe mwelekeo, ndugu zangu. Ibada iende na uwekezaji.
Mheshimiwa Rais, haya majengo yamejengwa na Rais, tunasema sasa hivi katika swala zima tunataka kodi. Tumetangaza wiki ijayo kuanzia siku ya Jumatatu mpaka tarehe 28. Nimewaelekeza watendaji wote katika mamlaka za serikali za mitaa, wale watendaji wa mitaa na watendaji wa vijiji, wataanza kupita nyumba kwa nyumba nchi nzima kuorodhesha majengo yote ukiachia taasisi za dini pekee, kwa sababu majengo haya yote yanatakiwa yaende yakalipwe kodi, nchi inataka fedha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waombe Watanzania wote, Jumatatu tunaanza kampeni ya kuorodhesha nyumba. Tarehe 15 zoezi linaenda mpaka tarehe 28. Na mimi na katibu mkuu wangu na wakuu wetu wa mikoa tutaendesha zoezi hilo. Tunataka tubainishe nyumba zote ndani ya Tanzania, majengo yote ukiachia majengo ya dini. Nia yangu ni nini? Tuweze kulipa kodi kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu.
Maelekezwa kwa ofisi ya msajili wa hazina anaendelea na utaratibu wa kuandaa waraka ambao leo umesema kwamba haya mawaraka ya kupeleka kwenye baraza la mawaziri, wewe uhitaji, unachohitaji ni viwanda vifanye kazi. Tutaendelea kushirikiana Mheshimiwa Waziri kama serikali ya mkoa na wizara kwa ajili ya kuhakikisha viwanda hivyo vinafanya kazi. Mkoa unaendelea kuhamasisha viwanda vipya hasa vya kuzindika mazao kwa kuweka mazingira mazuri na kuhakikisha ulinzi wa vifaa hivyo ndani ya mkoa. Kutokana na hamasa hiyo, Mheshimiwa Rais, mkoa umeweza kupata uwekezaji wa viwanda vikubwa ambavyo ni pamoja na ulichokifungua, tunakushukuru sana, hicho cha MW Rice Miller, lakini kiwanda cha ngozi ambacho umetoka kuzindua Mheshimiwa Rais, lakini kiwanda hichi cha Mahashree Agro Processing. Tunayo kingine kwa sababu ya muda hukupata, tutapata muda mwingine utaturuhusu, cha kuzindika nyama kinaitwa Nguru Hill, iko Mvomero, na chenyewe kimekaribia kumalizika na uhakika mwezi Aprili mwaka huu kitaanza kufanya kazi.